Watu wameshaanza kuwa na wasiwasi na Zuchu. Unafahamu hapa kati imani zilishaanza kurudi mara tu baada ya Diamond Platnumz kutuweka wazi kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na msanii Zuchu kwa kuposti video kadha wa kadha zilizokuwa zinaonyesha wakiwa pamoja sehemu mbalimbali, bana, video za kimahaba kabisa wakiwa katika huba nzito. Lakini zaidi siku ambayo Jux anatambulisha nyimbo zake, kuna wimbo ambao alishirikiana na Zuchu, tukamwona Diamond akihudhuria ile hafla ambapo Zuchu alikuwa zake huko nje ya nchi, akasema kwamba wimbo huo umeimbwa na Jux akishirikiana na mke wake ambaye ni Zuchu. Kwa kupitia pale wengi sana wakasema jamani, kumbe mambo ndivyo yalivyo. Hao wengine ni lini waliitwa wake, ama ni lini Diamond alimuita Zari mke wangu ama Tanasha mke wangu na wengine wote ambao tunawafahamu na pengine tusiowafahamu. Lakini je, huku kwa Mama Dangote, je, kuna mtu ambaye alishawahi kumuita mkwe wake? Kwa hiyo vitu kama hivyo, mkwe, mke, yani ni vitu ambavyo kabisa watu wengi sana walithibitisha hilo na kuona hapa Zuchu tayari mganga wake nafikiri ataenda kuongezewa hela maradufu, yani ataenda kumpatia pesa kumuongezea kwa sababu kazi yake ni njema. Lakini hiki kinachoendelea kwa sasa ni kipi? Mbona kama Diamond Platnumz ameonyesha kumisi Zari hivi? Jamani, watu wanasema Diamond Platnumz amemisi Zari kupitia kwenye posti ambayo Diamond ameiweka bana, ile katika harakati za kumuishi birthday mtoto wake yule wa kiume Nillan, ni yule mtoto wake wa pili aliyezaa na Zari. Kuna vitu ambavyo aliviandika, ukiachana na caption, mimi nitaenda kwenye picha moja kwa moja. Unafahamu ikiwa birthday ya mtu, nakumbuka mwezi ule wa 10 kwenye birthday ya Nasibu, Diamond Platnumz alimposti Nasibu, lakini hakuweza kuweka ile picha ambayo Nasibu alipiga na mama yake. Yani kuna ile picha ambayo Nasibu alipiga na mama yake ambaye ni Tanasha, lakini alivyoposti yeye Diamond Platnumz alimkata Tanasha. Ilikuwa inaonekana tu kwa mkono kwa sababu alikuwa Tanasha ameshikana na yule mtoto, lakini pale alikuwa analenga kuonekana kwa Naseeb Junior na sio mama wa mtoto. Light kama angewaposti wote ingekuwa ni story nyingine. Sasa watu wanajiuliza kama aliweza kufanya hiko kwa Nasibu akamkata Tanasha akamwacha Nasibu kama Nasibu kwa sababu ndiye birthday boy na ndiye siku ambayo inamuhusu ama ndiye jambo lake siku ile, kwa nini asiweze tena kufanya hiki kwa Nillan? Kilichosababisha Diamond Platnumz aliweze kuposti picha ambazo Zari na yeye yupo humo ndani ni kitu gani? Kwani hakuna picha za Nillan peke yake? Hakuna picha za birthday boy peke yake? Hata kama basi ungemposti tu Nillan pamoja na dada yake Tiffah, mama yake amefuata nini hapo? Watu wamesema hapa kuna namna Diamond Platnumz huenda anahangaika hangaika tu kwa Zuchu, lakini moyo wake bado upo kwa Zari na anafanya kila jitihada ama kuna vitu ambavyo anapigana navyo ili mradi aweze kurudi kwa Zari. Lakini kwenye comment watu mara baada ya kuona hivi Diamond Platnumz ameshare picha nyingine ambazo Zari anaonekana, wengi wanasema sasa hiyo ndio familia. Huku kwingine ni mauzauza tu, lakini hii ndio familia, unapaswa kukaa hapo. Nakumbuka picha nyingine ambazo Diamond Platnumz ameziposti hapo, kuna siku pia hata Tiffah alishaziposti kwenye peji yake. Unaona watu wakasema da, kweli Tiffah anapenda zaidi mama yake na baba yake wawe pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana Tiffah kuja kumpokea Zuchu kama Zuchu anatamani mama yake na baba yake wawe pamoja. Sasa hiki kitu bana kimeleta sura nyingine kabisa, ama kimeleta tafsiri nyingine. Watu wanasema jamani, jamani, jamani. Zari akimpostigi Diamond Platnumz watu wanaanza oh, amemisi, ana lolote, kwa lazima amposti. Kwa nini? Hata kama amempost kwenye peji za watoto wake, kwa kuwa peji zile tunajua kabisa anayezirani ni Zari, kwa hiyo yeye ndo anapost, ndiye anaandika caption, utasema Diamond hapo kashamisiwa, Zari kashamiss Diamond. Haya, leo hii Diamond ndiye ambaye ameposti. Hivi Zuchu anazitazama kweli hizi picha? Zuchu, kuna mmoja nimeona amecomment anasema hivi kweli Zuchu ameshindwa kuposti, I mean ameshindwa kufuta picha za Zari kwenye simu ya Diamond Platnumz, ama akiona hivi Zuchu huwa anajisikiaje? Of course ni kitu ambacho hata mimi baada ya kukiona mara kwanza nimeona mbona sasa mambo ni mengi. Unajua kama ni birthday ya mtoto basi unachukua zile picha tu za mtoto. Kama aliweza kumkata Tanasha siku ile akamposti tu.
Nillan, I mean, na kumposti tu Nasibu na ilikuwa ni picha za pamoja, inakuwaje hapa ashindwe? Kuna picha fulani hivi ambayo Zari yupo anaonekana hapo, Diamond anaonekana amewapakata watoto wote wawili, huku Zari akiwa tu pembeni ya kiti. Ni bonge moja la picha. Kuna picha nyingine ambayo inaonekana pia ambapo Zari na Diamond wapo wote, na mmoja amempakata mtoto wa kiume, mmoja mtoto wa kike, na wanacheka kweli kweli. Lakini kuna picha nyingine Zari anaonekana bana wakiwa kwenye vile vibaskeli. Ni picha ambayo hata Tiffah ameiposti pamoja na Nillan siku za hivi karibuni, ile picha ambayo Diamond na Zari wakiwa na watoto wao na waendesha kwenye vibaskeli. Sasa hiko ni kitu ambacho kimepelekea watu wafikirie kwamba huenda Diamond pia hapa kuna kitu ambacho anakizungumzia, kwa maana kwamba iwe isiwe, hata kama atakuwa na mwanamke mwingine, lakini Zari hawezi kumsahau. Zari bado yuko moyoni mwake na anapenda hivyo, unafahamu, anapenda mambo kama hayo. Maana wengi wanasemaga sasa Zari wewe hata kama ni watoto, ndio kama hii issue ambayo inakaribia, kama ni kweli Zari ataleta watoto Bongo, naye ni lazima tu atakuja. Hiyo ni issue ambayo watu wengi sana wanaisemaga kwamba Zari ni mtu ambaye anapenda attention, lakini kwa upande mwingine kumbe hata Diamond Platnumz ni mtu ambaye bado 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 kweli kweli anatamani anapokuwa yeye na watoto basi na Zari pia aweze kuwa around. Yani anamaanisha kwamba hii ni familia ambayo iko strong kweli kweli. Jamani, mambo ni mengi, ngoja nisimalize yangu nikupitishe kwenye hizi comment ambazo zimpelekea mimi niweze kukuletea hiki kitu, maana ni watu ndio ambao wamezungumzia hiko kitu. Huyu amekuja hapa akasema angeposti Zari hii angeambiwa anamtaka kaka, sijajua kibongobongo imekaaje, ila habari tu, ila her birthday tu ni unaona. Anasema kwamba light kama Zari angeposti hii angeambiwa kwamba anamtaka Diamond Platnumz, amemisi Diamond hivyo, lakini Diamond ameposti. Sasa tuiteje hii, tuiteje? Bana, watu wanasema ndo hivyo hivyo tu kwamba hata yeye pia amemisi. Huyu anasema kwamba hapa umemisi mamake. Ehe, hapa umemisi mamake, ushaanza hivyo kuchonga njia. Waliosoma Cuba washaelewa. Alafu akamalizia na emoji ya kucheka. Yanamaanisha kwamba hapa Diamond wewe umemisi mama yake, yani umemisi mama wa huyo mtoto, umemisi Zari. Ehe, kwa hiyo hapo unatengeneza njia, unatengeneza namna watu waliosoma Cuba wanaelewa. Unafahamu kuna ile respect tu ambayo mtu unatakiwa uwe nayo, eh? Yaani kwamba tayari hatukatai mtu unaweza ukazaa na wanawake hata wangapi wangapi huko, lakini umeshaachana nao, haupo nao kwenye mahusiano, kilichobaki ni uzazi wenza tu, alafu huku ukawa na mahusiano yako mengine. Kuna namna fulani hivi ya kujiheshimu wewe mwenyewe, lakini kuheshimu mahusiano yako ya sasa zaidi kumheshimu yule mtu ambaye uko naye. Kwa hiyo hata mawasiliano zaidi na zaidi kwa baby mama wako ama kwa baby daddy wako ni yanapungua kwa sababu uko na mtu mwingine. Vinapozidi hivyo vitu ni lazima utamkwaza mwenzako kwa namna yoyote ile. Kwa hata Diamond Platnumz tunamwambia hebu Diamond basi muheshimu Zuchu, yani muheshimu Zuchu. Mbona sasa kama tunakuona kama unapotea hivi kwenye ramani ama unapotea njia, upo na mtu, kwa nini umweke kipaumbele? Wewe nadhani Zuchu akiona hapo hizo posti anajisikiaje? Sawa ni birthday ya mtoto, basi ungemposti tu mtoto. Zari anafata nini hapo? Tunajua kabisa wewe na baby mama wako ambaye ni Zari mko sawa, mambo mengi sana mnayafanyaga mkikutana, lakini basi usifanye hiko kitu, utamkwaza mwenzako. Unaona? Kwa hiyo wengi sana wamecomment, yani wengi sana wamecomment kwa kitu. Huyu hapa anasema how come Zuchu haven't delete all this picture on your phone with Zari kweli? Like how come? Anamaanisha kwamba inakuwaje Zuchu hajafuta hizi picha zote za Zari kwenye simu yako kweli? Inakuja hii, yani inakujaje kujaje? Kwa naona kabisa ni kitu ambacho hakuna mwanamke ambaye anaweza kukivumilia. Ni sawa, mimi napenda watoto wako na napenda familia yako, lakini sasa unaonyeshaje ukaribu zaidi na huyo mwanamke ambaye ulizaa naye kwa sasa hauko naye? Kwa hiyo watu wengi wameanza kuwa na wasiwasi. Sasa je, Diamond Platnumz anatengeneza picha gani hapa? Ni kweli amemisi Zari? Ni kweli Zuchu yuko hatarini kupinduliwa ama ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.